Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, ni wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni klabu ya soka ya Wananchi Young Africans. Katika kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao, mambo yanaonekana kuwa tofauti na vile ambavyo wengi walitegemea na mategemeo ambayo wameweza kutokea pamoja na kile ambacho kinachoendelea. Taarifa kubwa ambayo imekwenda kutolewa muda huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Wananchi Young Africans juu ya kile ambacho kilichopo na kinachoendelea, inaonekana tayari uko mambo yameanza kuwa ni mazito. Wameweza kutangaza kitu gani? Nimekusogezea hapo, utakwenda kujua mwanzo mwisho mwa stori hii ambayo huenda ikaweza kukufafanulia kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha Young Africans. Usishangae matokeo hayo mabaya kwenye kikosi cha Yanga bila kuweza kujua sababu ni nini. Sababu ipo nyuma na ni sababu kubwa kweli kweli ambayo inayofanya Young Africans waweze kupitia hiki ambacho anachokipitia, tofauti na vile ambavyo uko nje taswira inajengeka kwamba labda pengine mbinu za kocha ama ni nini, lakini kuna mambo ambayo yanaendelea na mimi nimeweza kusogezea hapo, utakwenda kujua mwanzo mwisho kile ambacho kilichopo. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu ano jekundu liloandikwa hapo na subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni Wananchi Young Africans katika mwendelezo wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi chao. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo lipo kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine unazungumzia hawa ni Wananchi Young Africans. Karibu. Ebana, klabu ya soka ya Yanga kwa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, mambo yanaonekana kutokwenda sawa baada ya matokeo kuwa mabovu hususan katika mchezo wa pili mfululizo akiweza kutoka kuweza kupata sare katika ligi kuu ya soka Tanzania bara dhidi ya Mbeya City, huku sasa wamepokea kichapo cha bao 1-0 katika mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya klabu ya Silver Strike kutoka pale Malawi, ambapo klabu ya soka Young Africans wanatafuta tiketi ya kwenda kufuzu michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika katika hatua ya makundi. Sasa baada ya kupoteza kwa bao 1-0 dhidi ya Silver Strike ya Malawi kwenye mchezo wa mkondo wa kwanza wa ligi ya mabingwa Afrika, mchambuzi wa soka nchini Jemedari Saidi mwana wa Kazumari ameibuka na mtizamo mkali kuhusu mchezo wa marudiano utakaochezwa katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Kupitia ujumbe wake, Jemedari ameonyesha kujiamini kwa kiwango kikubwa akisema Yanga watawatia jando hawa wa Malawi. Wakija kwa Mkapa hakuna namna ambayo Yanga wanatolewa na timu ya kawaida kama Silver Strike. Zikiwa chache taifa zitakuwa 3-0. Kitu pekee watakachojivunia na watachotambia mahasimu wa Yanga ni kweli kwamba Yanga wamepoteza mchezo wa kwanza tu, lakini hii ni michezo ya mtoano. Yanga wanaingia makundi simple kabisa. Unaona bana, hiki ambacho kinachoendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Lakini anaandika mchambuzi George Ambangile, anasema ya kwamba katika kitu ambacho nina nguvu nacho kwenye football basi ni scouting. Ninaweza kumjua mchezaji mzuri kwa kuangalia tips chache sana. Wakati wa dirisha kubwa la usajili nilisema Yanga wamesajili wachezaji wazuri, ila usajili wa maana zaidi ni Lassine Kouma, kiungo mdogo tu, kiumri miaka 21, amepata makuzi ya kisoka pale Stade Malien, amepitia ngazi zote za Academy tangu akiwa na miaka 10 baada ya kupandishwa senior team ndani ya muda mfupi tu na kuibuka kuwa mchezaji tegemeo kwenye squad yenye uzoefu kibao. Alichangia mabao 16 kwa Stade Malien akifunga 7 na assist 9. Lassine alikuwa sehemu ya manaoza wa timu hiyo, lakini pia nimefuatilia issue yake ya usajili ni kwamba Nantes walishawahi kukubisha hodi kabla Yanga wakimuhitaji kiungo huyo. Hata hivyo hawakuwa tayari kutoa dau kubwa kwa kama ambayo Stade Malien walihitaji. Al Hilal nao walikuwa karibu zaidi kumpata, wakalipia mpaka fedha za awali, yani advance, huku Adama Coulibaly alitumika kumshawishi zaidi na klabu zingine kubwa pia zilikuwa busy za kumfuatilia. Mwisho wa siku Yanga ndio waliibuka washindi, nao wakimtumia Djigui Diarra kumshawishi, kazi ambayo haikuwa ngumu. Kiufupi, hii Matilio haijaanza tu kutumiwa kiufasaha, ila ni talent kubwa sana pale Yanga, ambapo Lassine Kouma anaonekana kuwa ni mchezaji tegemeo, lakini bado mambo yanaonekana kuwa ni magumu kwa upande wa Yanga kutokuwatumia wachezaji. Hakuna kiungo wa ulinzi wa Yanga anayefikia hata nusu ya uwezo wa Khalid Aucho anayeonekana kuchoka. Ukweli ni kwamba ukiachana majeraha ya Aucho msimu jana ya mara kwa mara, sikuona kama yalikuwa maamuzi sahihi kwa Yanga kuachana na kariba ya Matilio ya Khalid Aucho. Unaona bana, akisema ya kwamba sasa inafika wakati Yanga wanapaswa kuangalia kupata mbadala sahihi wa Aucho, lakini Aziz Andabwile anakipiga vizuri kabisa. Lakini unaambiwa kinachofuata ni anguko kwa Yanga. Hapa ndio kunako shughuli kweli kweli, na wengi wanatabiria kwamba pengine huu msimu sasa ndio safari ya kuanguka kwa Yanga ndio inaanzia hapa, ambapo wanaandika nasema ya kwamba Yanga wamepitia nyakati bora za utawala kwenye soka la Tanzania, wametaa matwaji yote katika ardhi ya Tanzania, wamenyakua kisawasawa watani zao, wamewanyuka kisawasawa watani zao wa jadi Simba, wameitikisa hata mamlaka ya mpira nchini kwa maamuzi yao magumu waliposisitiza wasingeicheza dabi ya Kariakoo iwapo matakwa yao yasingetekelezwa, na kweli walithibitisha ukubwa wao wakasikilizwa. Ni kawaida mafanikio huwa yanakaribisha kiburi, sio kwa ubaya. Viongozi wa Yanga huenda wakawa wamejawa na kiburi, kwani kila walichoahirisha walichokitaka kiliwatii, kwa kuwa walikuwa na nguvu hiyo kupitia mamlaka walionayo ambayo hawakuipata kwa bahati mbaya, bali kwa uwekezaji sahihi, kutumia akili yao na baadhi yao waliowazunguka ambao walishirikiana nao usiku na mchana katika kufikia malengo. Sitaki kuamini ule mzunguko uliowafikisha hapo walipo tayari umevurugika. Sitaki kuamini kwamba kuna namna ambayo ule utimu umeshasambaratika, na sasa kuna baadhi ambao labda wamejawa na viburi, sasa wanaelezwa na utawala wao wa ujivuni. Kama ndivyo, rejeeni haraka kwenye mchoro wenu kabla hamjafezeeka kama ilivyokuwa kwa watani zenu. Simba walipofikia kilele cha mafanikio, nao viongozi wao walikuwa hawaambiliki wala hawasikiki, na hapo ndipo walipokumbana na anguko la muda mrefu. Waambieni Yanga waamke kabla hakuja kucha, waite mapema kabisa kabla mambo hayajaharibika, ambapo tayari kinaanza kuonekana huko kama vile viongozi wameanza kulewa madaraka, pengine labda wengine wanaanza kuona labda pengine Yanga wameanza kufanya pengine kile kinachoonekana, pengine taratibu unaanza kuona kushuhudia kile ambacho kilichopo sasa. Miongoni mwa majina ambayo yanajadiliwa kwa sasa, pia inaelezwa kwamba Yanga wanatafuta kocha mpya wa kuweza kuichukua nafasi ya Romain Folz. Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana.